Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu, kwanza kabisa nichukue fursa hii ya kutoa shukurani kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao tumeguswa na msiba huu tangu tulipopata taarifa ya kufa kwa mkubwa wetu huyu. Mliakhirisha mambo yenu muhimu kwa ajili ya kushirikiana nasi katika kumstiri bi mkubwa wetu huyu mpaka hatua tuliyofikia. Kwa niaba ya familia nitoe shukurani kwenu na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Jambo la pili ni kutoa taarifa kwamba baada ya kutekeleza hili tulilolifanya, tutatoa ruhusa kwa wote mkaendelee na majukumu yenu. Najua yamesimama kwa muda mrefu, lakini tutakuombeni kesho baada ya salati al-asri tuje tushiriki pamoja kusoma kisomo cha pili, na kesho kutwa saa 7 baada ya salati dhuhuri tutakuja kumalizia kisomo cha tatu. Kwa hiyo tunakuombeni kama tulivyoanza tumalize pamoja kuja kushiriki kumwombea bi mkubwa huu na aliyotangulia mbele ya haki, ili Mwenyezi Mungu anawirishe makaburi yao yawe ni bustani katika mabustani ya pepo na sio mashimo katika mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu anasema, na hili halipingiki na wala hakuna mjanja katika hili. Mungu anasema, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aya hii haimuhusu Muislamu tu, uwe Muislamu usiwe Muislamu, hata kama uwe huna dini, lakini Mungu anasema minha khalaqnakum. Na ndivyo ilivyo hata kwenye vitabu vingine tofauti na Qur'ani, wanasema kwamba tumeumbwa na nini? Na udongo. Mungu anasema tumekuumbeni nyinyi wanadamu wote kutokana na nini? Na udongo huu udongo. Lakini akasema wafiha nuidukum, baada kutuumba kwa udongo tukazaliwa tukaishi hapa duniani, lakini Mungu akasema baada ya maisha fanya ufanyavyo kwa namna utakavojaliwa kufanya, utarejea katika nini? Katika udongo, kama alivyorejea mama yetu, na kama tunavyoona ushahidi wa makaburi yote haya, walikuwa wenzetu katika mgongo wa ardhi, wengine katika ardhi hii walikuwa na wanazuoni wakubwa wa dini, wengine katika ardhi hii wana PhD wamekufa nayo, wengine walikuwa matajiri sana, wengine maskini sana. Wametangulia kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu alivyosema, baada ya kukumbeni kwa udongo, lakini mtarudia tena wapi? Ndani ya udongo. Na anasema wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na huko baadaye, baada ya maisha ya ulimwengu kwisha, tutafufuliwa wote kutoka tena wapi? Udongoni, kwa ajili ya kwenda kupata nini? Hesabu. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameturahisishia kutuambia ukweli wa uhalisia wetu na asili yetu, ya kwamba ametuumba kutokana na udongo, na kwenye Bible anasema mmetoka mavumbini na mtarudi wapi? Mavumbini. Maandishi baadhi hayapishani, ukweli wake ndio huo. Sasa linatukumbusha hili kwamba vyovyote iwavyo, hakuna atakayeishi moja kwa moja na kiyama kikamkuta. Lazima atafanya nini? Atakufa, arudi kwenye udongo. Tujiandaeni na matendo mema, tujiandaeni na matendo mema. Mjanja ni yule anayedumu na mambo ya taa na akajua uwepo wa Mwenyezi Mungu na akawa na yakini kwamba atalipwa kwa yale anayoyafanya. Lakini ujanja sio kuwa kijana tu ukajiona ni kijana basi ukaamua kufanya ukaacha mambo yote. Jamii yetu ya vijana mahala pengi sana kuna matatizo makubwa. Leo wewe ni kijana, lakini baba yako yule unamuita au unamuita babu alikuwa kama wewe, lakini kwa umri yale yote ya ujanani ameyasahau.
Anaanza kujutia, miguu sasa inauma, kiuno kinauma, hawezi tena kutembea, haoni vizuri. Ukipata umri mrefu na utafikia hatua hiyo. Sasa turudi kwenye majumba ya Mwenyezi Mungu. Hasa vijana wa Kiislamu wengi wamepuuza mambo ya ibada. Turudini, kwani ukiingia msikitini kuswali, nini kinachopotea katika ujana wako? Kitu gani unapoteza? Au ukiingia msikitini ndio utaona mzee sana, mjinga sana au vipi? Tunaomba vijana wa Kiislamu turudi misikitini. Jamii kubwa ya vijana katika maeneo yetu ni wavivu, hawataki kushiriki mambo ya dini kwa sababu ya ujana tu. Lakini hawa hawa kwenye mambo mengine ya kawaida wako mstari wa mbele. Sasa msikitini kule tunawacha wazee, na wazee wenyewe wanakuwa wanaimarisha misikiti, ndio Mwenyezi Mungu anamchukua mmoja baada ya mwingine.
Sallu ala nabii.
Ije itokea hata siku moja wametokea vijana wa kihuni watapiga baba zenu, nyinyi mmekaa kwenye draft tu mnacheza, hamna kazi yoyote, mnakuja kusikia baba akapigwa, babu kapigwa, mnakuja kumtafuta mtu asionekana. Rudieni misikitini vijana, na muda huu ndio muda sahihi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ibada ya kijana ina nguvu wakati dunia inamuhitajia, wakati anasa zinamuhitajia, wakati vurugu zote za dunia zinakuhitajia, lakini unarejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ndio utakuwa kijana mwenye akili na bora zaidi. Lakini kujificha na kuacha mambo ya ibada na kushiriki kwenye mambo ya dini kwa sababu wewe ni kijana, unapoteza muda wako bure, na wala huna unamkomesha, ila utasababisha kuandaa mazingira yako ya baadaye kuwa magumu. Vielelezo na ushahidi upo. Makaburi yote haya tunarudia mara ngapi sasa? Mara ya pili.
Naam.
Kwa hiyo ipo siku zamu yangu itafika, ipo siku zamu yako itafika. Kama tulivyomfanyia mama yetu hapa, na mimi nitafanyiwa hivyo na wewe utafanyiwa hivyo. Na baada ya hapa mama anatusikia saizi, maana Mtume anasema annasu niyamun idha matu ntabahu, kwamba watu wote katika mgongo wa ardhi tulivyo hapa, Mtume anasema wote tumelala usingizi wa fofofo, lakini idha matu, wanadamu wanapokufa, intabahu, ndio wafanya nini? Wanainuka, wanaamka sasa kutoka usingizini. Ukifa unaona kuliko unavyoona sasa. Ukifa unasikia zaidi kuliko unavyosikia hivi sasa. Hata tukitoka hapa, hizi nyayo zetu natoka kuondoka, mama yetu anasikia na wengine wote wafanya nini? Wanasikia. Lililobakia hapa ni yale ambayo mama aliyafanya katika umri wake ya kheri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ndio itakuwa nusra na nuru yake katika kaburi lake. Lakini tofauti na hapo, ndugu zangu, hakuna jinsi. Lazima yanapotokea haya tuambiane na tukumbushane kwamba pamoja na yote lakini tumetoka kwa, tumeumbwa kutokana na nini?
Udongo.
Na udongo. Lakini pamoja na yote tutarudi wapi?
Udongo.
Kwenye udongo. Mwisho tutafufuliwa tena kutoka katika udongo.
Tutafufuliwa udongo.
Aya hii ya Mwenyezi Mungu hata asiyesoma akiambiwa ataelewa. Kwa hiyo kwa haya machache na kariri shukrani zetu kwenu kwa kazi kubwa mlioifanya kutusaidia kumstiri bibi yetu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Amin.
Na yoyote atakayepatwa na jambo kama hili, basi Mwenyezi Mungu amrahisishie kumletea watu ambao watakayekuwa karibu na yeye na kumuondolea huzuni kama mlivyotolea huzuni kwa kumzika bibi yetu. Bado sema haya, tusomeni Ikhlas tatu, tusambae. Kesho baada ya salati al-asr tukutane nyumbani na tutatangaziana kesho kitachofuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad,
Allahu samad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Sheikh Majaliwa yuko wapi? Nimemuona hapo.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma ya Allah nas'aluka la tahrimna ajraha ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها وللمسلمين. اللهم اغفر عن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع دعاء يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد بن عبد الله وآله وصحابه وسلم بفضله.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun,
والسلام على المرسلين والحمد لله.
Kwa hiyo tukaghafilika, walisema kitu tumeshauri.
Samai.